Nimemshughulikia mgonjwa wako kwa kumpatia vipimo, lakini majibu yametoka hana homa yoyote.
Dokta, sijakuelewa.
Nimemaanisha kwamba nimemshughulikia vizuri mgonjwa wako na nimempima vipimo vyote, lakini haonekani na shida ya aina yoyote katika mwili wake, isipokuwa nikaamua kumwekea drip za maji ili ziweze kumweka sawa kidogo mwili wake, na pia nashukuru ile drip inatembea vizuri kama unavyoiona.
Hapana. Dokta, inawezekana vipi ukaniambia kwamba mzee asumbuliwi na tatizo lolote, hali ya kuwa hali yake inaonekana kabisa kwamba yeye ni mgonjwa na yupo sawa? Dokta, mimi nahisi ulikuwa upo sawa. Hebu jaribu kurudia kumpima tena kwa mara ya pili.
Unajua hivi vitu ni vya kitaalamu, alafu ninapokuelekeza kitu namaanisha hii. Kama hospitali ina vifaa ambavyo vimeandaliwa special kwa ajili ya kuweza kushughulikia wagonjwa, na mimi nikiwa kama dokta ni majukumu yangu kumwangalia mgonjwa ana tatizo gani ili niweze kumpatia matibabu. Kwa hiyo katika miongoni mwa kumchunguza kupitia hivi vipimo, ina maana tayari ameonekana hana shida ya aina yoyote. Sasa unavyokosa kuamini, japokuwa kwamba una pressure zile za mzazi wako au uchungu wa mzazi wako kwa hali ambayo ulikuwa umekuja nayo, lakini pia hii ni moja ya taaluma yangu. Kwa hiyo katika ndani ya taaluma yangu na maana kumchunguza mgonjwa, kumwangalia hali zake zinaendeleaje, lakini vipimo havionyeshi dalili yoyote. Kinachotakiwa wewe ni kuamini. Sawa?
Samahani dokta, si kwamba naingilia majukumu yako, lakini unajua wewe ni binadamu na inafikia wakati mwingine unakosea ukiwa kama binadamu. Kwa hiyo mimi nilikuwa ninaomba ungerudia tena kumpima mzee kwa mara ya pili. Huenda ulikuwa haupo sawa, kwa sababu haiwezekani ukaniambia mzee asumbuliwi na tatizo lolote. Haikuwa mzee hali yake mimi naiona kabisa mzee hayupo sawa. Dokta, kwenye hili mimi siwezi kukuelewa kabisa. Huyu mzee anaumwa dokta.
Okay, sawa. Unaonekana kijana ni mbishi kuelewa. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Si anaumwa huyo mzee wako? Lete pesa 300,000 ili niweze kumpatia matibabu mzee wako. Hakuna solution nyingine hapo.
Na mkubwa. Na mkubwa. Ha? Vipi? Wewe. Wewe. Naomba uniache. Naomba uniache. Kweli unachekesha. Sasa mimi nakuachaje udu wangu namna hiyo? Hata kama unakunywa, sio kama unavyokunywa hivyo leo. Mimi mwenyewe nakunywa, wewe mwenyewe unakunywa, lakini sio kama hivyo bwana. Nani amekuuzi kwani? Fraizo. Fraizo. Fraizo?
Baba, inuka basi unywe dawa. Baba, usihofu, utapona tu. Sisi watoto wako tupo.
Sawa mwanangu.
Pumzika basi.
Huyo mshamba amekufanya nini?
Yaani hivi vyote ninavyomfanyia, yaani najitoa sana, na unajua ni kumfanyia kweli.
Umefumania? Na chura gani?
Demu mmoja mbovu mbovu, lakini ndio hivyo amenichukua.
Sikia udugu. Yaani huyo kashamba moto kaungua mbuzi. Yaani wewe wakumfumania yeye mshamba. Hey. Alafu wewe demu ajisikie katafuta watu wa kutoka nao eti kaenda kwa Flaizo ili akuumize wewe. Yaani swala hilo mimi silikubali hata kidogo yani. Hapa cha msingi na cha sekondari. Na kunywa, endelea kunywa. Tukitoka hapa tunamtimbia huko huko. Au unasemaje?
Yaani wewe ndio ndugu wangu mimi. Yaani wewe ndio ndugu wangu kabisa, ndio niliokuzoea.
Kwanza wewe demu mwenyewe ana shepu mzuri au ipo vipi?
Kwanza lete vipi?
Tulia kwanza. Demu mwenyewe upo fresh au anakuzingua?
Tutamfuata, tutamuona. Wewe una haraka gani?
Tulia. Wewe ushakunywa sana, chukua hii hapa nusu. Yaani aingia mtumbo wa kiwengo huyo demu. Yaani hapa tunamchanganya mbwa mwenyewe, yaani asichanganye kabisa watu kama sisi. Yaani huyo mbwa na huyo bwana kwenyewe mbwa. Tukimkamata tunamsaga demu na bwana wote. Hapo atasema.
Naongea sana. Kula vipi? Tuondoke au vipi?
Baby Laja. Opa. Mai. Baby. Sasa kwa kaenda wapi? Alafu mlango kaacha wazi.
Mashallah, umeumbwa umeumbika, baby, nasikia raha, namshukuru Mungu kwa kunipa babe, si utani na kupenda saa kwako nimezaa mandani kwa kina. Mashallah, umeumbwa umeumbika.
Karibu.
Yaani mwanaume wewe ni mbaya sana. Hivi nikuulize kitu. Yaani nakikuta kidemu tu kimetoka huko. Kinakuja kinanivamia mimi. Nikikuuliza wewe unaniambia wewe sijui nini na nini. Wala una mazuri tena, bora tu angenipiga tu mbaya wala nini. Anakuja ananivua mpaka nguo kweli. Kweli?
Wewe sikiliza, katika maisha yangu sijakuonana na mwanaume kama wewe mbaya. Yaani mimi demu wako ananipiga umekaa kimya. Leo inaniuma sana, kwa nini nilikuwa na mwanaume kama wewe? Na kuanzia leo sitaki unipigie simu wala kunitumia SMS, na sitaki kuona hata mguu wako ukikanyaga pale nyumbani. Yaani kuanzia leo ninavyoongea mimi na wewe basi, sitaki unizoee.
Ah.
Safi za huko kaka. Ah, huko kaka la sio kwema. Baba anaumwa. Ndio wamempeleka hospitali, wamesema haumwi chochote, ila yupo ndani anaumwa. Hospitali imeonekana ana shida. Helo kaka, baba naula hospitali wote doni nanga shida hambi kwali chani chisumbula nangu hani kama hichi. Helo kaka, nangu ulende chingu kwa uli chocho.
Baby, mbona hivyo sasa? Hebu msikilize basi. Unajua unapofika sehemu ukimkuta mtu katulia, unavyoanza kuongea, basi mpe nafasi hata ya kuongea na yeye ili umsikilize anasemaje. Sio unafika tu unaongea, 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 unaondoka. Kweli lakini usiwe hivyo bwana. Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kuona vinuka mkojo wale. Wa nini mimi? Wa nini? Nataka kuchukua maUTI, magono, madude gani? Ah. Hata kuoga watu hawajui kweli niishi naye. Acha hizo bwana. Sawa?
Ila mimi sijapenda.
Najua hujapenda.
Basi mimi nimekusamehe. Ila mimi sitaki jirudie tena. Na wake nikuone na ule malaya.
Umenisamehe kweli?
Ndio.
Kweli? Kweli? Mbona bado unaonekana kama umenisamehe kishingo upande hivi?
Ndio.
Kweli umenisamehe serious?
Hamna.
Kweli baby? Basi mimi nashukuru kwenye hilo. Nashukuru kama umenisamehe, nashukuru.
Ila kipenzi, nikwambie kitu.
Yeah.
Ni mwanzo hapo unavyoniona. Nje inaniuma, sijatangia jana.
Ah, njaa. Sawa. Hakuna shida. Ngoja nikupe kiasi kidogo tukusaidia, sawa?
Sawa.
Uko unahitaji shilingi ngapi?
Wewe nipe hata 5,000.
5. Kweli? Ya kutosha?
Ndio.
Sawa, mimi nakuongezea. Sawa?
Sawa.
Naomba mate. Yeah. Hapo vipi, kuna jingine?
Asante. Yaani nakupendeaga tu hapo mpenzi wangu.
Ah.
Hauna shida kwenye masuala ya sasa tu.
Ah.
Ah, uko vizuri.
Mtoto. Sawa.
Ah, kipenzi asante kwa. Mimi nataka niondoke nyumbani.
Ah, unaondokaje ondokaje sasa? Wewe mwenyewe unajua ukija kwangu mimi nimekumisi. Unajua nikikuona kuna vitu fulani yani havikai sawa, si unajua hiyo? Sasa unakuja tu unaondoka. Ah, unaniacha kwenye hali gani? Au atanitibia nani hali yangu hiyo, si unajua ile. Ah. Kwa ndo hivyo basi, nafanya mambo ya mambo.
Basi sawa. Lakini sasa tusichelewe, maanake mimi nataka niondoke zangu nyumbani.
Ah, wewe mwenyewe unanijuaga. Ukiniambia tusichelewe basi chapu ile. Si unajua? Basi ndo hivyo, usiwaze kwenye tuondoke. Ah, baby.
Haya.
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe? Yaani mzee anaumwa ndani, wewe unachukua pesa unaenda kulewa, si ndio? Alafu ndugu yangu, mbona hujiongezi kila siku wewe? Oya wewe dogo. Hizo pigo zako unazoita za kijinga humu ndani nitakuja kukutia vibao. Oya, ongea nao ndugu yako huyu. Mimi nitakuja kumpiga ujue wewe. Nitakuja kumpiga mimi.
Ni bora uongewe kaka, kwa sababu nikiongea mimi hana chochote anachonisikiliza, hata kuniheshimu pia niheshimu. Si nimetoka kumsema asubuhi, leo ilikopo ya kurudi hivi.
Na kwa nini ndugu yangu kila siku unakuwa na akili za kitoto? Wewe utakuwa lini ndugu yangu? Unajua unaleta dharau hapa nyumbani. Yaani mtu mmoja unataka kuyumbisha familia mzima. Oya, unanichanganya ujue. Usinichanganye.
Mtoto wa kike huyo anarudi hivi halivyo hivi, ndio narudi nyumbani mtoto wa kike. Hivi wewe uone matatizo gani? Yaani ni bora baba angekupiga laana, angekupa radhi kwanza, tukajua kabisa kwamba katika familia mtoto mmoja kapigwa radhi, kuliko mambo unayotuletea haya. Ah, vinji vya vale kavale kavi. Ah, kwali mwene.
Kipenzi, mbona nimekuja kwako sijakukuta? Alafu mbona mlango umeacha wazi?
Kwanza mambo vipi?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Bwana, hapa mimi natoka hospitali.
Hospitali? Maana kufanya nini?
Niletewa taarifa baba anaumwa.
Pole basi bana.
Asante.
Alafu kipenzi, unajua mwanzo nilikuja kwako nina shida.
Hamna shida. Mimi nakusikiliza.
Mtu anahitaji kiasi kidogo tu cha pesa, maana yake pale nilipotangia asubuhi sijala.
Ah, Nasra. Yaani japo nimekuambia kwamba baba anaumwa lakini bado unahitaji pesa?
Najua. Ila ndo nitafanyaje mwanzo nimebanwa.
Okay.
Yo.
Wewe tu.
Asante. Alafu baadaye nitakuja kumwangalia baba na nijue hali yake inaendeleaje.
Poa.
Ah, bye.
Toto nimaliza.